Kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua, wafu watafufuka, nasi tulio hai tutabadilishwa, tutabadilishwa mpendwa, na huo utakuwa ni mwisho wa kila jambo. Na ndio maana mpendwa, katika siku ya leo nakwambia kwamba kila kitu na kila jambo lina mwanzo na mwisho na mwisho katika dunia hii. Kwa hiyo itakuwa ni kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua mpendwa, sekunde moja, kufumba na kufumbua, mambo yote yatabadilika, yatabadilika. Kwa hiyo ndio mwisho utakuwa umefika. Na nataka nikwambie mpendwa, kila jambo na kila kitu katika maisha haya kina mwanzo na mwisho. Na watu wengi katika dunia hii wanakuwa wanasumbuka wakiwaza, hivi mimi mwisho wa maisha yangu utakuwaje? Nikifikia umri wa kustaafu, nitakuwa na pesa gani, kiasi gani katika benki, au nifanyeje? Wanaanza kuiba, wanaanza kuwa majambazi, wanaanza kutumika vibaya. Watu wote wengi sana katika dunia ya leo. Na wewe mpendwa, unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu hawa, watu hawa ambao wanataka mwisho ambao ni mzuri katika hali ya kidunia, lakini wanasahau wala hawajui. Sasa kama vitu vyote vina mwanzo na mwisho, lazima awepo yeye ambaye ni mwanzo na mwisho. Lakini wengi kosa walionalo, wanajaribu njia zao, na ndio maana utakuta watu akiwa katika umri mdogo, mimi bado ni mdogo, acha nifanye ninayotaka, acha nifurahie maisha, acha nifanye kazi kwa nguvu zote na hali zote, ili kwamba nikifikia miaka 40, miaka 60 niwe nimestaafu, nina pesa ya kutosha, au nina biashara yangu, nina nini. Pendwa, aliyekwambia utafika huko ni nani? Kama hauna Yesu hauwezi kufika mahala popote na sehemu yoyote katika maisha yako. Kama hauna Yesu Kristo, kama hauna Yesu, kama hauna Yesu Kristo hauwezi kufika sehemu yoyote. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, ujumbe unaokujia ni ujumbe unakupa siri moja moja mpendwa, wewe ujue kama mambo yote na jambo lolote na kila kitu katika dunia hii kina mwanzo na mwisho, hata maisha yako wewe. Sasa ufanye nini? Na ndio ujumbe mpendwa, inatakiwa sasa wewe usikilize vizuri na uelewe siri hii. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji, na wewe ambaye unatufuatilia, labda unaweza kuwa umesha subscribe hapa au bado, unakaribishwa ili kwamba wewe mmoja kati mmoja wetu, na unaweza kufanya hivyo mpendwa, ili kwamba tuendelee kujifunza pamoja, tuendelee kuyapokea maneno ya Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha na pia nikushukuru sana kwa kuwa wewe umechagua njia ambayo ni bora kuliko njia nyingine ambazo wanadamu siku hizi wanazifuata. Mambo ya utajiri, mambo ya pesa, mambo ya kuwa maarufu, mambo ya kujulikana, mambo ya kuwa mtu mashuhuri sana, mambo ya kuwa watu wakubwa sana, wasomi. Haya ndio yameteka akili za wanadamu wengi sana siku za leo. Lakini wewe mpendwa, nakutangaza, ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana mabwana, mfalme wa falme, kwamba safari hiyo nayo usiishie njiani, bali akusaidie aende na wewe mpaka ufike mwisho, mpendwa. Na ndio maana siku ya leo nimekuletea ujumbe mpendwa, unaokuonyesha sehemu ya wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Tuone wasiomcha Mungu wanaenda wapi, sehemu yao ni wapi, na ni watu wa namna gani, mpendwa. Maana watu wengi siku za leo wanajidanganya kwamba wanamcha Mungu kwa sababu wanaenda kanisani. Anaenda kanisani kila Jumapili, kila Jumapili yuko kanisani. Yeye ndio anaamini kwamba sasa hapa mimi ni mwenda mbinguni. Anaimba, ni mwimbaji, anajidanganya mwenyewe. Oh, kwa kuwa mimi naimba sasa basi mimi ni mwenda mbinguni. Nataka nikupe siri mpendwa, watu wengi siku za leo wamekufa na ni watumwa wa kiroho wakiwa ndani ya makanisa. Maana shetani ameleta pepo la umilikaji au la unyanyasaji wa kiroho. Unaweza kuwa labda hujasikia neno kama hilo. Nasema unyanyasaji wa kiroho ni pale mtu atakuja yeye akuonyeshe kwamba ana karama bora kuliko wewe, akwambie yeye ana Mungu zaidi kuliko wewe, akwambie yeye anaongea na Mungu zaidi kuliko wewe, anakwambia anastahili heshima kubwa kutoka kwako, maana yeye ni mtumishi bora pekee wa Mungu. Watu wa namna hii ndio wanafanya unyanyasaji wa kiroho, na ndio wale kama ile ilitokea Kenya, watu wanaambiwa walete vyote walivyo navyo, wafunge na mpaka wafe kwa sababu Yesu anarudi. Wengine wanaambiwa wafunge, hakuna kula chakula, wanamaliza wiki wanaambiwa nenda nje mkale nyasi kama mbuzi. Unyanyasaji wa kiroho na utumwa wa kiroho. Watu wa namna hii muwakimbie wapendwa, wakimbieni. Lakini nataka niwaambie ndugu kwamba kuna mwisho wa kila jambo na kila kitu. Na wewe uliye na madaraka, uko serikalini, ni waziri mkuu, uwe rais. Ushaona nchi zetu za Kiafrika zina shida katika mambo ya utawala. Mtu akisha kuwa rais anakwambia hapa mpaka meno yangu yote yaanguke, yang'oke. Yani hata haongei, anasema na ulimi upinde urudi ndani, anasema sitoki madarakani mpaka pumzi ya mwisho. Ndio vita vya kikabila, vya ukoo, vita vya kata, vya mitaa, yani uchafu hawa watu hawa. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna mwisho, na yeyote aliye na akili timamu anajua kama amepewa rais, katiba na kanuni za utawala na sheria zinakwambia kwamba unatakiwa kugombea mihula miwili kisha toka. Lakini mwenyewe anakwambia mimi ndio nipigania uhuru. Of course, sawa, kupigania uhuru, wewe ulienda wewe peke yako vitani, mimi ndio nilikomboa nchi kutoka kwenye shida fulani. Ulienda na hiyo miguu yako wewe. Kama nchi ilikuwa imevamiwa na watu zaidi ambao na mafunzo ya kijeshi zaidi ya milioni 1, wewe na tu miguu twako huko ungeenda ukawapiga wote ukamaliza. Nimekomboa, nimekuja na tactics. Wewe hakuja na akili yako peke yako, walikuwepo wengine. Kwa hiyo ndio maana na wewe ifike wakati useme Bwana, acha na wengine na wao wale hivi vinono wa enjoy na wao, sio kwamba wewe ujione kwamba Yani hakuna mwisho, na ndio imekuwa shida. Na wanadamu wengi siku za leo wamepotea katika mambo ya giza kwa sababu wanaamini hakuna mwisho wa dunia hii au wa maisha yao. Na ndio maana leo nimekuletea ujumbe huu unaokuambia sehemu ya wanao na wasiomcha Mungu. Sehemu ya hawa watu ni sehemu za namna gani? Maana sote sasa hivi tuko kwenye dunia hii. Hebu jiangalie wewe, umezini tu sio muda mrefu, umeenda kanisani ukaimba ukaongoza praise na worship. I don't know if you understand what I'm saying. Yani umefanya uzinzi na tena kibaya zaidi, haujaenda hata mbali, ulianza na huyo wa kanisani unaimba naye na kwa amekodoleana macho hivi kama vyura wanaopikwa. Na unajua watu wengi mpendwa, mnakufa mko ndani ya dini. Ya dini ni kama vile chura au samaki, umuweke kwenye maji tu, maji mweke kwenye container, mweke kwenye maji. Naweza kuwa chungu tu, niseme chukulie chungu, uweke maji ya baridi ambayo temperature ni kama ile ya maji samaki amezoea, ukamweka pale, yeye hatajua yuko mahali gani. Akili zake zinamwambia niko ndani ya maji hapa, kwa hiyo bado niko sehemu salama. Huyu ni samaki au chura. Chura. Sasa wewe cha ajabu, kamata ile chungu, tia kwenye stove au kwenye mafiga ya kupikia, pika, weka kuni, moto washa mkubwa sana, temperature au joto la yale maji itaendelea kubadilika taratibu taratibu. Upumbavu na ujinga wa samaki au chura, atadhani kwamba labda hii ni mabadiliko madogo, lakini mimi naamini bado niko sehemu salama. Pendwa, unisikize vizuri. Yaani wewe umeweka kwenye moto na unachemsha, labda ni stove, temperature imepiga mpaka 100, lakini yeye amekaa pale tu, anasema lakini mbona anaogelea, anaona nakata kona narudi, anasikia hali, anasikia mbona lakini kama naanza kuungua ungua hapa, kuna nini? Mbona kama akisema hapana, yani nimekulia hapa, baba yangu alikuwa hapa, anizalia kwenye maji haya, kwa hiyo mimi ni mtaalamu wa maji. Anaendelea kuzunguka na maji kule, joto inaendelea kubadilika na mambo yanabadilika. Atakuja kugundua ameshakosa nguvu za kuogelea, hawezi kuruka atoke, wala hawezi kukimbia sehemu yoyote tayari. Kwa hiyo mazingira yale yalibadilika, hata alikuwa anaona kabisa, anaona kwa macho hivi, anaenda, mbona nafika mwisho mapema, lakini anasema hapa, lakini nimezoea hapa, labda tu nimekosea njia, labda naogelea, najaribu kuona hivi na hivi. Na mwisho wa siku anajikuta maji yamechemka, yanatokota. Oh, tayari amekufa bila kujua. Na watu wengi siku za leo ndivyo mlivyo kwenye makanisa na udini hasa. Hebu fikiria, mtu ni Mkatoliki, wanawaambia kwamba mapriest wao wanaruhusiwa kubariki ndoa ya jinsia moja, yani ni mwanaume yeye ni mwanaume lingine, na wabariki. Na sio Ulaya tu, imetolewa kutoka kwa kiongozi wao, wanamwita ni mtakatifu Papa Francis. Mtakatifu Papa Francis. Mtakatifu sio mtu wa namna hii. Yesu hajabariki ushoga, wajinga ninyi. Yesu habariki ushoga, mpendwa. Sasa wengi wako hivi hivi, wewe uko pale, unajua tunatakiwa kuishi maisha matakatifu.
Kuishi matakatifu, maisha matakatifu ni kuyatenda na kuyafuata na kuyatimiza mapenzi ya Mungu aliye hai, na sio anayosema papa, anayosema askofu, anayosema mchungaji, anayosema mhubiri, anayosema nabii, anayosema mtume fulani. Pendwa, hapana, sio ya mwanadamu. Na ndiyo maana neno hili lipo, asikie kila mwanadamu. Pendwa, kuokoka sio kujua Biblia yote kichwani. Make no mistake, watu mwa mnahubiri injili nyingine zenye akili. Wokovu hauhusiani na kujua Biblia yote kichwani, maana wapo wapagani ambao walikuwa ni wahubiri. Mimi namjua jamaa alikuwa hata ni mchungaji, mhubiri mkubwa, alianguka akawa mlevi wa kupindukia, akiwa amelewa. Nyimbo zake alikuwa ni Injili. Anakwambia, oh, neno la Mungu linasema kwamba nilipokuwa mtoto niongea kama mtoto, sasa hivi mimi ni mkubwa. Amelewa, mlevi aliyekuwa mhubiri, anahubiri ndani ya ulevi. Akaanguka. Kwa hiyo kuokoka na kuwa na Yesu ni mambo mawili na kujua Biblia. Sisemi kwamba usijue, lakini nasema kwamba wewe kujua Biblia yote haimaanishi kwamba ndio umeokoka, kwamba wewe ndiye mwenda mbinguni wa kweli. Hapana. Maana watu wengi wanafia au wamekufa ndani ya mambo kama haya haya. Haya haya, mpendwa, joto linabadilika. Anasema mimi nimezaliwa, yani bibi yangu mzaa bibi alikuwa ni Mkatoliki na bibi akawa ni Mkatoliki, akamzaa mama, alimzaa baba. Nimezaliwa kwenye Ukatoliki, nimekulia, nimekula, nimefanya masakramenti, nimesakramentishwa, nimefanyaje, ni Mkatoliki hapa. Yote nimefanya, yani nimeenda vyote, nikaenda kwenye sijui rozari naijua vizuri na sijui yeye anavaa shingoni. Haya yote yako kichwani. Mariamu tunamusema sana. Kwa hiyo ni yale, yani, kwa hiyo joto inabadilika, lakini yeye anaamini yuko pale pale, bado ni salama. Najua kuna neno moja linaitwa Krislamu, kwamba Uislamu na Ukristo dini moja. Kwa hiyo dini moja limekuja linawajumuisha Waislamu na Wakristo na Mayahudi na wengine wote wanaohusika katika mambo hayo. Ni hao hawa mmewapa vyeo, mnawaamini, wawe Papa Francis au wasaidizi wake, awe ni mabishop wa makanisa ya Kipentekoste au ya Kilutheran, ya Kibaptist, ya Moravian nini, hao wote wanahusika, wanajua mambo haya, wanajua mpendwa. Kwa hiyo hali inabadilika, watu lakini unasema mimi, yani kuanzia huko kizazi na kizazi tumekuwa ndani ya hapa, kama vile vile samaki. Samaki anajua kwenye maji ndio sehemu pekee. Kwa hiyo mtu anakuambia kwenye udini wangu ndio sehemu salama pekee, sehemu ambayo najisikia nimeshafika mbinguni. Na mimi nakwambia hivi, usipochunguza vizuri na ukasoma neno, Biblia hakusomei mtu. Japo tupo tunahubiri, pendwa, tunasema haya ili kwamba na wewe unaangalia huyu mtumishi kweli anayosema yanawiana na neno la Mungu, ni sambamba, yanaenda ni side by side na neno la Mungu, au yeye anasema mawazo yake ya kifilosofia na uelimu wake, hekima za wanadamu. Najua wanadamu leo, siku za leo wanafundisha mafundisho ya kwao, their own doctrines and philosophies, ndivyo wanafundisha, na ndiyo mnaitikia amen, amen.
Pendwa, nakwambia mwisho wa mambo yote upo. Mwisho wa mambo yote upo. Na yeye akasema mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Na kweli yeye ndio chimbuko la mambo yote, ndio kiini cha kila kitu. Mungu aliye hai. Uzima mpendwa, anajua yeye na yeye ndio mwisho, na ndio maana hakuna mtu awezaye kuiangamiza dunia hii, hakuna. Mpendwa, nakumbuka ujumbe wa leo unakwambia hivi, sehemu ya wanao mcha Mungu na wasiomcha Mungu, tuone hawa watu ni wa namna gani na sehemu yao ni sehemu gani. Maana neno la Mungu linatuambia wazi mpendwa, kwamba kufumba na kufumbua. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 15:51 anasema hivi, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uhalifu na uharibifu, nasi tutabadilika. Mpendwa, anasema wewe wakati wa parapanda, parapanda italia. Sijui kama wewe utaisikia, sijui wewe utakuwa wapi, sijui wewe utakuwa unafanya nini, na huu ndio utakuwa ni mwisho. Sasa kuna sehemu dunia hii mpendwa, kuna watu tu wa aina mbili mimi nawafahamu. Wao wanaosema kuna wazungu, kuna Wahindi, kuna Waarabu, kuna Waafrika, wao sijui kuna wanani hii, kuna wanani hii, na makabila mmejaza mkaweka. Hayo mimi mpendwa, sahau, forget about those things. Mimi najua watu wa aina mbili hai, wasiomjua, wasiomcha Mungu na wanaomcha Mungu. Haya kusema oh, kuna wengine hawaamini Mungu, hawaamini. Hapana, hawamwamini. Yani haya kusema mengine ni takataka. Kama hamwamini Mungu, kama hamchi Mungu, wewe ni wa shetani huko huko. Usiseme kwa shetani sipo, kwa Mungu sipo. Hapana, hapana. Maana kama uko kwa Mungu utakosaje kuwa kwa shetani? Utakosaje? Maana shetani anakufikia asilimia zote, hauna ulinzi wowote mpendwa. Kila Mungu tu anafanya, anakupa uzima huu ili kwamba neema ikufikie na wewe uweze kusikia neno uokoke. Sasa anatuambia akasema, angalieni nawaambia nanyi siri kwamba sote hatutalala. Maana kuna wengine unyakuo utawakuta hapa. Unyakuo mpendwa utawakuta hapa, na ndio maana anasema sote hatutakufa. Sasa lakini siku ya parapanda, mwisho wa kila jambo, pale ndo kuna kazi. Unajua watu wengi mnataabikia maisha, mnahangaishwa na mambo ya kimaisha. Oh, nikizeeka kweli nitakuwa na pesa ya kutosha? Najua hasa ukiwa kwenye mataifa haya ya kimagharibi, yani kila mtu anawaza awe na ngapi kwenye akaunti yake kabla hajafikia retirement age, yani umri wa kustaafu. Mimi nikwambie wazi, hata ukistaafu ukiwa na mabilioni ya pesa, pendwa, bado mwisho wako hautakuwa mzuri. Nikwambie wazi mpendwa, na hii ndio siri pekee ambayo hakwambii mtu yeyote, maana wale wanataka ufanye kazi uwaletee sadaka, uwaletee sadaka. Sikorabesine yakopayeras nosatatataboikasende yeresa. Pendwa, hata uwe na mabilioni ya pesa kwenye akaunti yako, bado mwisho wako au sehemu lipo sio salama. Maana yeye anasema mimi, asema Bwana majeshi, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hiyo katika safari hii Kama unataka kumaliza, uwe na mwisho mzuri, mwisho ambao ni salama, mwisho ambao utakufurahisha mpendwa. Lazima uwe na Yesu Kristo, maana amesema mimi ndio mwanzo na mwisho, the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Sasa wewe kuangalia hivi, mimi nikifa wewe itakuwaje? Nitakuwa katika mazingira gani? Wewe watoto wangu wataishi. Unaona kuna watu wengine ameokoka, anakwambia mimi nitapigania sijui watoto wangu nini, anajali sana hivi mambo na maisha yake, hata anakosa kilicho cha muhimu zaidi. Safari yako unaendaje mpendwa? Wewe kukosa kuwa navyo, kutokuwa navyo, hiyo sio shida. Shida ni safari yako hii au mwisho. Na wengi wanajidai, oh, tazama mimi ni mtu mkubwa sana, nimetumika, angalia miaka. Na ndio nimesema wanakuja kuleta unyanyasaji wa kiroho. Anakwambia mimi ni mtumishi mkubwa, nimefungua makanisa katika mataifa yote ya bara la Afrika, nimehubiri Afrika nzima, nimeenda mpaka Ulaya, au nimehubiri Amerika, Ulaya, Afrika na Australia, nimebakiza baadhi ya mataifa ya bara la Asia. Akuonyeshe yani yeye ni mkubwa. Na mimi nikwambie kwamba pendwa, hayo yote sio kitu, sio shida, sio shida mpendwa. Mwisho, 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 mwisho wako, mwisho mpendwa, maana wengi wanaishia njiani. Na ndio maana ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye mwaka huu umesema naacha huu udini wa kusema mimi ni Mkatoliki, hebu angalia, nimekulia hapa, nimezaliwa hapa, nimepewa sakramenti hapa, nimeoa na kuolewa ndani ya Katoliki au ndani ya Pentekoste, na tazama niko hapa. Kwa hiyo mnayosema kuhusu kubariki ndoa jinsia moja kwa Katoliki kwamba hiyo sio shida, bado kanisa halijaingiliwa, tuko salama. Wewe ni samaki au ni chura ambaye yuko kwenye jiko na maji yanaendelea kuchemka taratibu tu, taratibu. Kwa hiyo wewe ambaye umeamua kwamba hapana udini ufe ndani yangu, ni mimi na Yesu Kristo, ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwamba akuongoze ndani ya safari hii, uendelee na mwendo na ufike mpaka mwisho wa safari. Wengi mlio katika dini pendwa, itakuwa vigumu sana kufika mwisho wa safari. Udini au mlio na ukanisa, mimi ndo nilinunua vile viti, mimi ndo nilifanya hivi, mimi Kwa ndio maana kwenye makanisa wakati mwingine unakuta kuna fujo za ajabu sana, ajabu, watu wapigane, wagombane. Nishawahi kuona mkasa mmoja, watu walikuwa wanapigana mpaka anachukua Biblia, wanapigana na Biblia na kupiga katika jina la Yesu Kristo. Hey, yani ushetani umewaingia mpaka wanaanza kukufuru neno la Mungu, maandiko matakatifu mpendwa, yani neno ambalo wangetumia kusuluhisha na kuondoa haya ya kidunia yanayowasumbua, wanaanza kutumia kama kifaa cha kuua, cha kuua mpendwa. Kwa hiyo na wewe ujichunguze, uko wapi siku ya leo pendwa. Kanisani sio kwenda kwenda tu kwa niende mchungaji nione, nikikosa mchungaji, mchungaji asemaje? Watu wengi wana panic kwa sababu ya hili. Oh, fulani kasemaje? Wewe acha ya dunia, ni udanganyifu pekee unayofanya, sio sahihi, sio sahihi mpendwa. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, kila jambo na mambo yote yana mwisho. Sasa sehemu yako itakuwa ni sehemu ya namna gani? Utaenda wapi? Maana watu wameipenda dunia kweli kweli, na wewe mwenyewe unajijua. Kishaona mtu, yani watu kiongelea kifo wanaona kama wewe sijui nini, unawakorofisha sana kweli. Wasema jamaa anaongeaje mambo ya kifo? Mimi nina miaka bado 15. Angalia mimi na miaka 25 na miaka 30, hata hajafika miaka 40, na miaka 40, wewe unaongeaje kufa? Mimi bado nina nguvu. Na mimi nakwambia hivi, kifo hakina umri. Kifo hakina umri. Kifo hakina umri. Leo wewe utakufa. Hata yule aliyebebwa kwenye tumbo wanamtoa anakufa. Sembuse wewe umeshaonja ya dunia, umeshayaona, unasemaje kwamba tusiongelee kifo, tusikwambie mambo ya kufa? Pendwa, ndio maana lazima ujue wewe kuna sehemu ya wale wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Na kama nilivyosema, kuna watu wa namna hii, watu wanavyopenda dunia. Mpendwa, anaangalia mimi ni mzuri sana, Miss Africa, Miss wa Mashariki ya Kati, Miss East Africa, Miss Tanzania, Miss Kenya, Miss Uganda, Miss Europe, Miss, anajiangalia na kashepu na nini. We, hayo yote ni takataka, takataka mpendwa, na kila kitu kina muda wake, mwisho wa muda wake. Hata hayo ambayo wewe unapitia kwenye maisha yana mwisho, yana mwisho, haijalishi ni nini. Na watu wanasubiri mpaka waambiwe ndio wasikie, wasikilize. Sasa nakwambia maneno hayo ukiyasikia yakae ndani ya moyo wako, maana neno la Mungu limetuandikia wazi, inasema wazi maandiko matakatifu, kila jambo lina mwisho wake, mwanzo na mwisho. Na ndio maana anasema, napenda sehemu hii mpendwa, anasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda, wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, wafu watafufuka, na anasema wafu watafufuka wasiwe na uharibifu, nasi tulio hai tutabadilishwa, na ndio mwisho ule. Kwa hiyo hapo ndio wewe utaambiwa sehemu yako. Watu wanadhani kwamba Mungu atakuja, amekuja kuhukumu. Mpendwa, mimi naambia wanadamu, wewe mwenyewe ndio unajihukumu, wewe ndio mhukumu wako wewe mwenyewe. Yesu hahukumu, atakuja kuchukua walio wake, na wewe utaenda sehemu yako. Na ndio maana siku ya leo lazima ujue, maana watu wanavyopenda dunia, akijiona jinsi alivyo, anaona kwamba yani dunia hii itabaki, itabaki na itabaki. Anaangalia mali na utajiri alionao, anasema oh my goodness, life is so sweet and nice. Ametulia, akasahau kwamba anaweza kutoka ndani ya nyumba kaanguka mbele ya nyumba ta, mambo yameisha, mambo yameisha, na ule ndio mwisho. Wengine naona, oh, mimi nimehubiri injili sana, nimeleta mamilioni kwa Yesu, nimefanyaje? Kwa hiyo anajiona kwamba yeye ni mkubwa kweli, anastahili heshima zote, hata heshima ya Mungu apewe yeye, achukue yeye. Ndio anajifanya watu. Lakini nataka nikwambie, cheo ulicho nacho, madaraka ulionayo, oh, sijui uzuri ulionao wewe, umaskini ulionao, utajiri ulionao, vyote ulivyo navyo, wakuone wewe ni sura mbaya, sura ya kufa mtu. Haya yote yataisha, yataisha mpendwa. Kila kitu kina muda na wakati wake, muda na wakati wake mpendwa. Kwa hiyo sehemu ya wamchao Mungu na wasiomcha Mungu. Nimekuambia katika dunia hii kuna watu wa aina mbili. Sisemi vya mzungu, vya Mwafrika, sisemi weusi na weupe na brown, hapana. Siongelee hayo. Wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Hao ndio tunaishi katika dunia hii, na ndio maana unaenda huku na kwazwa, kwazike ukienda huku, mara huyu aseme hivi, mara nini, mara nini. Mpendwa, tunaishi sote katika dunia hii, lakini sehemu ipo ya wanaomcha Mungu na wale wasiomcha Mungu, na muda huo umeshakaribia, siku imekaribia. Yesu yeye akija, mpendwa, anachukua wa kwake, ambao sio wa kwake mnaenda tu, maana wewe unajichagulia mwenyewe. Na ndio maana sijui kwa nini watu wanasubiri kwamba Yesu ndio atakuja kuambia wewe, kwa sababu moja, wewe mwenyewe unajua, je, ninamwamini Yesu au simwamini Yesu? Hapo ulipo wewe mwenyewe, you know deep down your heart, you know, namwamini Yesu au simwamini? Do I believe in Jesus Christ or I don't? Na kama you don't believe in him, basi usianze ku papasa papasa, yani unajaribu kugesigesi, Bahatisha bahatisha hivi hivi, kweli akija leo? Hapana, lazima tuwe na confidence, Yani tuwe na ujasiri wa kusema akija Yesu. Wewe nenda kanisani uombe watu useme Yesu aje, Yesu rudi, atakwambia hivi, huyu amechanganyikiwa, unasema Yesu aje. Mimi niko tayari kwenda, akija sina shida. Wewe umesikia injili muda mrefu sana, mbona hujabadilika? Mbona hujabadilika? Ni kwa sababu umeacha shetani akakufanya mateka bila wewe kujua. Kwa sababu, na tena usifikiri kwamba hauendi kanisani, labda wewe ni mmoja kati ya wale ambao ni kama yule samaki au chura ambaye amewekwa kwenye chungu, ametiwa kwenye chungu na akaweka juu ya jiko na likatiwa moto kali kweli, halinabadilika, yeye anaona ni sawa tu. Amezaliwa pale, amekulia pale, akala pale, akanyweshwa pale, wakamwambia anywe na pombe, akaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo ameshakuwa too comfortable, wameridhika kweli, hata dhambi wanazihararisha. Dhambi mpendwa, dhambi. Sasa sehemu hiyo ni sehemu gani mpendwa? Tukasome katika kitabu cha Ufunuo hapa, Ufunuo sura ya 21, tutasoma mstari ule wa tuanzia mstari wa 6. Akaniambia maono ya aliyoonyeshwa Yohana, akasema, maneno ya Mungu anasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Akaniambia, imekwisha, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mwanangu, anasema hivyo. Mstari wa 8 anasema hivi, bali waoga, wasioamini. Sasa hawa ni wale watu wasioamini, wanaitwa waoga. Wewe kuona muoga, na kwa lugha nyingine hawaamini au hamchi Mungu. Anasema waoga, wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Pendwa, anatuambia wazi, akasema kwamba imekwisha kuwa. Akasema yeye, akasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Akasema kwamba mpendwa, akasema hivi, akatuambia kwamba yeye anayevumilia. Kwanza ameanza akasema kwamba aliye na kiu, aliye na kiu, aliye na kiu, aliye na kiu ni mtu ambaye anaamini kwamba katika maisha haya hawezi kufika sehemu yoyote, hawezi kufanya jambo lolote, wala hawezi lolote bila ya kuwa na Yesu Kristo. Anamhitaji Yesu Kristo masaa 24, 24 hours, 7 days of a week, siku zote, maisha yake yote. Sasa akasema huyu aliye na kiu kama hii ya uwepo wa Mungu, ya uwepo wake Yesu Kristo, ukienda kutembea, ukienda kufanya mazoezi ya kukimbia, ukienda kuchota maji, ukienda kutembea, ukisafiri, unasema kama sisafiri na Yesu sioni lolote. Anasema mtu wa namna hii anapokea maji haya bure. Anasema unapokea bure, mpendwa. Anasema unapokea bure, unapokea bure, hauendi kulipa. Lakini angalia dunia ya leo, maana amesema mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Kwa hiyo wewe kupata haya maji, kama una kiu, atakupa maji ya chemichemi ya uzima. Anasema nitakupa bure bure bure, mpendwa, hakuna kulipa gharama yoyote. Akasema sasa, naye ashindaye atayarithi haya. Mungu ndiye anasema, akasema anayeshinda. Na wewe labda unapitia majaribu kweli, mateso makubwa. Sasa nakwambia wazi kwamba yeyote ashindaye, siko pane soko yarabarasatatabasha loko setete iko pari yarabasa, anasema atakayeshinda. Mungu anasema yani, atakuwa Mungu wako nawe utakuwa mwana wake. Pendwa, hakuna mafanikio ambayo unaweza kuyalinganisha na jambo kama hili. Yaani Mungu anakuwa baba yako. Sasa wewe hamwamini Mungu, nasema mimi siamini Mungu, kwa shetani sipo. Sasa wewe ni wanani? Wewe ni wanani mpendwa? Tuna wanadamu wa aina hii, wanaomcha Mungu na wanaomcha shetani, na kuna wanaomcha shetani wanaingia kwenye makanisa ya waabudu shetani ama dini ambazo mwovu shetani ameshaingia mule. Kwa hiyo wewe ujichunguze mpendwa, ujichunguze, maana hapa ameongelea watu ambao hawamchi Mungu, akasema ni wa namna gani? Ametuambia kwamba hawa ni watu wafuatao, ni kama ametaja watu wa aina nane mpendwa. Amesema waoga, akasema na wasioamini, na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, akatuambia sehemu yao ni katika tanuru, akasema au katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Akasema hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo mpendwa, nataka nigusie kifo. Kifo, maana kama nilivyokutangulia kusema, watu wengi tunapoongelea kifo, yani kwao ni kama kuwakwaza, unawaumiza kweli. Asa mtaongeleaje kifo? Mimi ni wa umri huu, mimi sio wakufa leo au kesho. Kama uko ndani ya Yesu Kristo, yes. Lakini ambacho nataka nikwambie, hata ukiwa ndani ya Yesu Kristo, mwili huu lazima ufe. Mwili huu utakufa, na muda wa kuwa hapa duniani umewekewa mipaka, yani kuna idadi ambayo imewekwa kwamba mwili huu wangu na kwako wewe utakaa hapa duniani. Na sasa shida mimi na wewe hatujui, hatujui mpendwa, hatujui. Asikudanganye mtu kwamba mimi nitaishi hivi na hivi na hivi. Hapana, anayejua tu ni Mungu. Na ndipo pale Yesu alisema kwamba siku na saa hakuna ajuae, ajuae. Hakuna jambo hatari kama kuishi ndani ya dhambi. Unaendelea kufanya uzinzi uko ndani ya kanisa, wewe ni muongo. Wewe unajua kama wanawake, midomo midomo, umbea uliopitiliza, yani taarifa za habari. Akasema wazinzi, waabudu sanamu, akasema wachawi, akasema wachukizao, akasema wasioamini na wauaji. Akasema watu hawa wana sehemu yao ambayo ni lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Sasa akasema ni hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo pendwa, aliye katika Yesu anakufa mara moja. Usije ukadanganya kwamba wewe ukiwa ndani ya Yesu Kristo haufi. Nataka hii uifahamu vizuri na utambue, uelewe vizuri mpendwa, maana aliye katika Yesu haimaanishi kwamba mwili huu hautakufa. Maana ingekuwa hivyo mitume tungewakuta hapa, wakina Yohana, wakina Mathayo, wakina Isaya, wakina Yoeli, wakina Elisha, wakina Elia, wote tungewakuta hapa. Lakini kumbe hili ni mwili lenyewe linakufa, limewekewa muda maalumu. Tatizo wewe na mimi hatujui ni lini, na inaweza kutokea katika mazingira na hali gani. Na ndio maana mpendwa, ni vema wewe ukae ndani ya Yesu Kristo siku zote, uwe yule ambaye ana kiu ya maji, ambaye atakuja anywe kwenye chemchemi ya maji ya uzima ambayo unapata bure. Sio ile miujiza mnaenda kununua. Toa upate muujiza, toa nunue kitambaa, toa nunue maji, toa nunue chumvi, toa nunue, toa nunue, toa nunue. Hapana, unataka uzima, una kiu, unaumwa, una shida, una mambo ambayo yamekusonga, yanakusumbua, yanakutesa kwenye maisha, na una kiu kwamba haya yote yaishe. Anasema njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, kwake ndio utakunywa. Najua watu katika dunia hii wana kiu ya kutafuta mamali na pesa, nina kiu ya kufanikiwa, kiu ya kupasua, kiu ya kuwa mtu maarufu, kiu ya kujulikana, kiu ya kuheshimika, kiu ya mambo hayo mengine. Lakini akatuambia hivi, anatuambia aliye na kiu ambayo ni ya kweli, ya kweli mpendwa, amesema aliye na kiu, akasema mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Watu hawana kiu, hawana kiu, hawana kiu hii ya kwenda kunywa au kupokea kutoka kwenye chemichemi ya maji ya uzima. Wanataka ya dunia, na ndio maana tamaa zinawaka kweli, tamaa zinawawasha, tamaa, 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 tamaa ya mambo ya kidunia. Lakini akasema kwamba huyu atapokea bure, atapokea bure. Sasa mpendwa, wewe kuwa ndani ya Yesu Kristo haizuii mwili hukufa. Nasema wewe kuwa ndani ya Yesu Kristo haizuii mwili hukufa. Na ndio maana unaona unapitia mambo magumu kwenye maisha, unajiuliza sasa mimi niko ndani ya Yesu Kristo. Na unajua watu bwana ni wajinga, wanapopitia majaribu wanasema kwamba Mungu ndio ananijaribu, Mungu ndio ananitesa, Mungu ndio anafanyaje, ni Mungu huyu. Wanaanza kulalamika kusema hapana, Mungu anaruhusu haya yakufikie, Mungu anaruhusu upitie mambo kama hayo unayopitia, yanayokuumiza, yanayokutesa, yanayokusumbua, labda ni umasikini, labda ni kudharauliwa, labda ni nini, wewe unajua yote. Anaruhusu, lakini kumbuka amekuahidi akakwambia kwamba yale ambayo wewe hauyawezi, huwezi kuyahendo, anasema yale siwezi nikakufikisha huko. Anajua nikufikia up to where. Anasema mwisho ni hapa. Sasa utayapitia haya, lakini mwisho sasa, lakini mwisho ambao nakwambia mpendwa ni mwisho wa mambo yote yote yote. Kwa mfano wewe unapokufa mwili huu mwili wa kwako, maana kifo, wewe mtu aliye ndani ya Yesu anakufa mara hii mara moja, lakini hawa watu ambao hawamchi Mungu, wasiomcha Mungu, sehemu yao tumesha kwisha kusikia. Akasema kwamba hawa wataenda wapi? Mwisho wao au sehemu yao ni kwamba ni kwenye ziwa lile liwakalo moto na kiberiti, na hii ndo mauti ya pili. Kwa hiyo utasikia kuna tofauti ya mtu ambaye anamcha Mungu na kumcha Mungu. Mpendwa, sio dini, sio kanisa. Hapana, hapana, hakuna, hiyo sio kweli. Sasa anasema kwamba hawa kwenda kwenye ile ziwa ni wakalo moto. Anasema kwa hawa wasiomcha Mungu, hii ni mauti yao ya pili. Sasa wewe na mimi, mauti walio katika Yesu, mauti ya pili haipo. Na ndio maana wewe, hii ni mwili kufa, haina shida. Ni kwa mfano wewe umejenga nyumba kwenye dunia, hapa duniani, nyumba yako ikiungua, sio kwamba dunia imeungua imetoweka. Hapana, nyumba inatoweka kabisa. Na ni mfano, japo inaweza kuwa sio mfano mzuri, lakini nakupa picha tu ya uhalisia, picha halisia mpendwa. Sasa wewe ambaye ni wewe kweli, ni yule ambaye hawezi kuharibiwa na kitu chochote, na ni roho. Na ndio maana hawa Ndio wataingizwa kwenye ziwa lile liwakalo moto. Kwa hiyo walioka katika Yesu wanakufa mara moja, ambao hawako ndani ya Yesu, ambao hawamchi Mungu wanakufa mara mbili. Anakufa mwili hili, halafu anaenda tena kifo kingine cha pili, na ndipo pale Yesu atakuwa amekuja akatuchukua walio wake. Amesema hivi, neno la Mungu limetuambia wazi, akasema hivi, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, mpendwa, akasema wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia. Haleluya! Kwa hiyo hapa ndo wale sasa wataanza kusaga, wataanza kulia na kusaga meno, maana hakuna awezaye kukuokoa, hakuna msaada mwingine tena, maana ulimkataa Yesu. Na ndio maana kama unanisikia siku ya leo, kama unasikiliza ujumbe wa leo mpendwa, kwa kuwa umeamua kuanza kusikiliza mahubiri ya kweli, mpendwa, badilika, mkabidhi maisha yako yeye anayetoa uzima. Mpe maisha yako Yesu, Yesu Kristo, na sio mwanadamu. Nimekwambia kwamba watumishi wengi siku za leo wanatumika katika nguvu za mwovu shetani bila ya wao kujua. Ni wale ambao unaona wana unyanyasaji wa kiroho, anayeona kwamba yeye ni bora kuliko ninyi, ni mpakwa mafuta, mnawaita mpakwa mafuta wa Bwana, mpaka mnaanza kuwarambaramba miguu yao. Hao sio watumishi wa Mungu, sio watumishi wa Mungu mpendwa. Kwa hiyo wewe unachotaka ambacho unatakiwa ufanye kila jambo na kila kitu ndani ya maisha haya mpendwa, ni kuwa ndani ya Yesu Kristo, kuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu, maana sio kwenda kanisani. Wapo wengi wanaoenda kanisani na ni watenda dhambi, wanatoa sadaka, wanaimba, wanafanya usafi ndani ya kanisa, kila kitu wanafanya, lakini ambacho wameshindwa na hawajui na hawajafundishwa ni kuishi maisha matakatifu. Na ndio maana ujumbe huu unakujia kutoka ufalme wa nuru na utakatifu. Ni kwamba mpendwa, nikufundishe mimi nahubiria watu kuishi maisha matakatifu, maana hakuna kichafu kitakachoingia mbinguni. Toa sadaka usitoe, hiyo sio shida. Sikatai kwamba usitoe, lakini sasa maisha yako, mimi mpendwa, na kuuliza maisha yako, maisha yako, kamwe hatuwezi kuacha kuwahubiria watu kuacha kutenda maovu. Unaweza kuwa hata umemfikiria baya mke wako, mume wako, unawaza mke wangu hazai, nataka ni kwa nini nisiende nikalala na mke mwingine nikazaa? Hiyo ni dhambi, dhambi mpendwa. Au mbona mume wangu hana pesa, au na yule mwanamume, yani yeye ni bora kuliko mume wangu. Dhambi hiyo, dhambi mpendwa. Lakini kwa kuwa hizo mmeshakwisha kuzihalalisha, yani ukija kanisani hautubu yani anayehubiri kwamba mje mtubu dhambi, mnaona kama ni mjinga. Losa ya talabo ya rabarabasa. Pendwa, na wewe unanisikiliza ndugu, muda ni sasa, maana Mungu neno la Mungu ametuambia wazi kwamba yeye ndiye aliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na kweli yeye ndio chimbuko. Chimbuko mpendwa, he is the origin, the source, source of life, all the glory. Kama wewe unataka kuwa mtumishi bora, wewe kama unataka kutumika vizuri mpendwa, Atakuinua yeye, sio mpaka uanze kuombaomba watu wakusaidie, sijui no, umove very fast, oh, uanze kuwa maarufu na ujulikane. Hapana mpendwa, yote ambayo unayataka yanatoka kwake yeye aliye hai, kwake Mungu aliye hai, na sio kwa mwanadamu. Mwanadamu hana lolote, hana chochote mpendwa. Kwa hiyo wewe unayemhitaji ni Mungu aliye hai, Yesu Kristo aliyekufia wewe msalabani, na mimi ndiye tunayemhitaji. Wewe haunihitaji mimi, wewe haumhitaji mchungaji. Pendwa, ukipata mwanadamu hauna Yesu, awe tena miujiza namna gani, hakuna mbingu. Hakuna mwanadamu mwingine anayempeleka mwanadamu mwingine, na ndio maana sisi tunakuja kukuonyesha njia, na njia sio sadaka, na njia sio kuimba, na njia kwenda mbinguni sio kuhubiri, na njia kwenda mbinguni sio kujua Biblia yote. Njia pekee ni kuishi maisha matakatifu, kwewe kumtegemea Yesu Kristo na kujua kwamba bila yeye wewe sio kitu. Haya mengine wanadamu wanahubiri ni mawazo, ni mawazo, ni mawazo. Bali mimi nakwambia hivi, aliyekuita ni mtakatifu, akasema iweni watakatifu, na akasema hakuna kichafu kitakachoingia mbinguni. Pesa hizi unazotengeneza wanadamu, aliyekwambia sio kitu kichafu ni nani? Aliyekwambia sio kitu kichafu ni nani? Yaani mwili wako huu, hata amesema kwa dakika moja, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia, anasema waliokufa watafufuka kwanza, na tulio hai anasema tutabadilishwa. Kwani tutabadilishwa? Kwamba utavua hili mwili ya takataka la vumbi, libaki hapa, uwe na mwili kama ule wa Yesu. Maana Yesu alikuja akatufia msalabani, akazikwa, lakini maajabu siku ya hii ya tatu, mpendwa, alifanyaje? Alifufuka. Alipofufuka alikuja na mwili ambao sio huu ambao si mimi na wewe tumeuvaa. Alifufuka na mwili ambao unaitwa glorified body, mwili ambao ni wa rohoni, mwili wa rohoni. Yani hata mkiwa mko ndani ya nyumba mmefunga milango yote, unamwona yuko pale anawaambia amani na iwe nanyi. Nayo iliwatokea wanafunzi wake Yesu wamejaa na hofu, kwa sababu waliyekuwa wanamtegemea hayupo. Nao sasa wanajua kwamba mateso hapa tutaishije, tutafanyaje? Wanamuona pale pa wamefunga. Kwa hiyo ndio ule mwili ambao wewe hakuna wezaye kuua. Sasa huu ndio mwili ule ule wa watenda dhambi, wale wasiomcha Mungu. Amesema ni wa namna gani? Amesema waoga na wasioamini, waoga na wasioamini. Akasema wachukizao na wauaji. Wauaji mpendwa, sio kwamba ni wachawi tu, maana amesema wachawi humu wamo na wao, lakini amesema wauaji. Wauaji ni ninyi mnaenda kuiba uwe mtu, au unakuta mtu anataka kwa kujipatia pesa, wewe unamrukia mtu na muua, labda unatoa kafara kwa njia hiyo, au ni nini ulipewa masheti. Mambo kama haya ni watu hawa na wasioamini. Akasema wazinzi, wachawi, waabuduo sanamu na waongo wote, kwamba hawa ndio wataona umauti wa pili. Kwa hiyo wao mwili wao wa rohoni ndio utaenda kwenye ziwa lile liwakalo moto na kiberiti, mauti ya pili. Kwa hiyo Yesu akirudi, pendwa, haji kukupa hukumu. Hukumu wewe ulishaikata wewe mwenyewe, ulishajihukumu wewe. Je, wewe unamcha Mungu? Je, Wewe unamwamini Yesu? Je, wewe umekwisha kumpokea Yesu kama Mwokozi, kama Bwana na Mwokozi wako, au wewe ni mwenda kanisani? Mwanadini ambaye ana udini, chura aliye majini na samaki aliye majini, anawekwa jikoni, hajui kama hali imebadilika, anaenda kuamini nimezaliwa hapa, wao watoto wangu wote nimewazaa nikiwa kwenye Ukatoliki, nikiwa kwenye Pentekoste, nikiwa nini. Mmejaa dini na kanisa. Yani mimi nitafia ndani ya kanisa hili. Fia ndani ya kanisa. Kama huko ndani ya Yesu Kristo, mpendwa, utakiona cha moto, cha moto na sio kingine, moto makubwa zaidi ya haya hapa. Wewe unadhania eti kwamba unapoumizwa, labda una magonjwa, una kansa au ugonjwa ambao unakula mwili wako au ngozi yako, na unaona maumivu na kuona, unasema nini, ninateseka. Pendwa, hayo sio mateso. Wewe fikiria, milele na milele uko ndani ya moto mkubwa kweli, unaungua lakini hauishi, unaungua. Ushawahi kugusa moto wewe? Ulishawahi kugusa moto ukasikia? Kwa hiyo huo moto utakuwa wewe mule na shetani kaka yako. Shetani kaka yako mtakuwa ndani ya moto, au shetani baba yako. Maana yeyote anayemwamini Mungu, anayemcha Mungu, yule ambaye atashinda, atavumilia, anasema atayapokea haya yote, kwamba Mungu atakuwa baba yako na wewe utakuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ambaye hamchi Mungu, shetani ndio baba yako, kaka yako, mjomba wako na nani yote. Kwa hiyo wote mtatupwa katika ziwa lile liwakalo moto na kiberiti, na ni mauti ya pili. Nakwambia hata nchi yenu iwe na silaha za kisasa, uwe naishi Marekani wanasema na jeshi bora, au Urusi, China, silaha za kisasa ambazo ni za hatari sana. Hayo yote hayataweza kusaidia kitu mpendwa. Wote na silaha zao Mungu atamwaga mule, mfurahie. Kwa hiyo wewe ndio uchague siku ya leo, unataka kwa sehemu gani, au sehemu ipi iliyo bora, sehemu ipi iliyo bora kati ya sehemu ya wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu, mpendwa? Maana wengi labda uko kwenye Uislamu, najua mataifa mengi palipo Uislamu kumsema Yesu ni shida, wanaanza kusema shetani, wanamhitaji Yesu shetani kwa sababu jina lake lina nguvu na uweza. Lokoseyete ya labasa, jina la Yesu Kristo lina nguvu. Ukitaja au ukilitaja mpendwa, hacha mapepo wanakimbia, kuzimu yote. Hivi ninavyosema Yesu Kristo aliye hai, hata kuzimu wanasema tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu. Ni mateso mpendwa, maana anasema ni jina pekee ambalo mimi na wewe tumepewa hapa duniani, na mbinguni ndio jina pekee, na kuzimu ndio jina pekee la pekee. Kwa hiyo mpendwa, kuna uweza, yani kwa jina hilo mpendwa, tunakuwa na ujasiri, tunajidai, tunajivuna, tunajigamba, hatuna hofu, hakuna wasiwasi ya nini? Hakuna wasiwasi mpendwa. Aiyo, hata kwenye kifo hauogopi, hawaanzi kurusha miguu kama swala amepigwa mkuki, narusha miguu, nakufa nakufa nakufa. Hapana, unaona unakoenda, unasema haleluya. Lakini ninyi mnapenda dunia sana, unawaza wewe uwe na utajiri, ndipo ukifikia mwisho wa ujana wako utaishi maisha mazuri. Hapana, kama hauna Yesu, ya dunia yote ni mavi.
Hakuna jema, hakuna jambo jema. Na ndio maana tunakuletea habari njema ya ufalme wa mbinguni mpendwa, maana hakuna habari iliyo njema katika dunia hii yote, na hauwezi kuipata sehemu yoyote na kama sio hapa mpendwa, habari njema ya ufalme wa Mungu. Maana wewe unatakiwa kuishi maisha matakatifu. Acheni kuwa watumwa wale ambao mmetekwa na kufungwa katika unyanyasaji wa kiroho. Watumishi wengi ndio wanafanyaga, akishaona yeye anakuambia, yaani mimi niko hivi, nimepakwa mafuta wa Bwana. Wewe unadirikija kumpinga mpakwa mafuta wa Bwana? Unamsemaje mpakwa mafuta wa Bwana? Wanakuja hivyo, na wengi wenu mnaishia kuwa watumwa, mnanyanyaswa bila kujua. Nadhani matoleo yako na nini kwamba ndo kibali cha kwanza cha wewe kwenda mbinguni. Hapana mpendwa, kama unataka kuwa mwana wa Mungu mpendwa, inabidi wewe umche Mungu kweli na uishi maisha matakatifu siku zote, yani kila dakika uwe na kiu, uwe na kiu. Maana nasema yeyote aliye na kiu, kiu ile ya kwenda kunywa, yani anywe ashibe kutoka kwenye chemichemi, chemichemi ya maji ya uzima. Anasema utapokea pale, atakupa kwa bure, hautanunua. Kwa hiyo mambo yote ya Mungu, baraka zote za Mungu, hata kama ni uponyaji, hata kama ni nini, miujiza na mambo yote, wokovu hatununui kamwe. Anayetangaza, wengine wamefanya hivi katika njia ambayo ni indirect, ambayo sio moja kwa moja. Kwenye matoleo utaona akisimama pale anakasirika kweli na anaongea muda mrefu akiongelea mambo ya sadaka. Wengine wameona ndio biashara yao inayoipa. Anapoenda kote anakuonyesha jinsi kutoa kwako kunakuletea baraka, kwamba wewe acheni wapendwa, sio kwamba kwa kuwa unatoa ndio baraka zinakuja. Hapana, baraka zipo tayari. Wewe unachofanya, ingia kwake, kuwa mwana. Wewe uitwe mwana wa Mungu, utakosaje baraka wewe? Maana kama umeokoka kweli, utatenda mapenzi ya Mungu na sio ya mwanadamu. Maana wanadamu siku hizi wengi, mafundisho mengi unayoyaona, mafundisho mengi watu wanalenga utoaji wenu. Yaani ukiangalia wengi hata ni wahubiri wa muda mrefu, yaani mnawapa heshima, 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 na ndio ule unyanyasaji wa rohoni. Mtu unanyanyaswa kiroho bila kujua. Wewe heshima unampa mwanadamu, hampi Yesu Kristo. Sasa uone kama kuna shida, tayari hiyo ni shida. Na wengi wenu mko hivyo hivyo, wengi wenu mnaishi maisha ya namna hiyo mpendwa, maisha ya namna hiyo ndio mnaishi. Ni mwalimu wa neno, ni nabii, ni mtume, ni fulani, ni fulani, ni fulani, so and so, mambo kama haya. Sasa huu ni wakati, ni muda sahihi mpendwa, haujachelewa hata sekunde moja, haujachelewa. Maana wewe hapa lazima utajitambua uko kwenye kundi gani. Ni kama makundi 8 ambayo yametajwa. Amesema waoga, na amesema Paulo amesema hivi, waoga na wasioamini. Wao usiamini, maana mtu anajidanganya, mimi simwamini Yesu, kwa shetani sipo, nipo katikati. Wewe kama hauamini, ziwa la moto. Hey, hawezi kusema mimi nipo katikati, atakutapika. Maana na makanisa mengi yamekuwa hivyo hivyo, yaani unashindwa kusema hivi hili kanisa ni la Mungu au ni ya shetani. Yaani unashindwa, haujui.
Kwa hiyo atakutapika, na ndio maana nimekuambia wazi, kuna makundi mawili hapa duniani na wote tunaishi hapa duniani, tunatembea kwenye dunia moja hii. Sasa wewe, kwa mambo ya wokovu, sio mambo ambayo mtu anasema, ambayo mimi nasema, na ndio maana hakuna anayekusomea Biblia. Pendwa, mimi niliwahi kupitia maisha magumu wakati mmoja. Wakati mmoja kizuri nilikuwa nimekwisha kubatizwa, nakwambia nilikuwa sijui Biblia yote, lakini kuna mstari mmoja ambao nilikuwa nimewahi kusoma kwenye Biblia, nikasikia kwamba yani unamaanisha kila kitu kwenye maisha yangu. Sikumbuki ilikuwa yenye nani gani, lakini kunasema kwamba mateso ambayo nayapitia sasa hivi au taabu au shida ambazo nazipitia sasa hivi haziwezi kulinganishwa na utukufu ambao nitapokea. Yani pale wewe utavumilia na kushinda. Kwa hiyo wakati huo ile neno likija, pendwa, ilikuwa ni furaha, yani from nowhere najisikia amani, japo naona giza limetanda, lakini ile neno tu likigonga, basi amani na furaha. Kwa hiyo maana nawaambia haya mambo ya kusema, yani wewe mpaka ujue kushinda nini na nini, wewe jua Biblia yote. Hapana pendwa, ni kujua neno, neno, na Yesu ndio neno mwenyewe. Yesu ndiyo neno. Maandiko tunayosoma ni neno, na ni Yesu huyu huyu. Kwa hiyo kuwa naye ndani yake, ndani yako, mtunze ndani yako ya moyo, sio vichwani. Maana kuna watu wanaojua Biblia kichwani, moyoni hamna, roho hamna, ndio inakuwa shida. Kwa hiyo na wewe mpendwa, muda ni sasa. Unajua wazi wewe hapa kati ya makundi haya au watu wa namna hii wanaoogopa na wasioamini, Akasema wachukizao na wauaji, wazinzi na wachawi, na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao umejua ni wapi. Kwa hiyo wewe ndio unachagua. Mungu hatakuja akuhukumu wewe, hukumu umeshajiwekea mwenyewe. Atakuja kuambia wewe, nakubali na chaguo lako, nenda kule. Anarusha, ndio tunasema hiyo ndio hukumu, lakini kiuhalisia na kiukweli kila mwanadamu anajihukumu mwenyewe. Wewe unachagua, unajua wewe hapo ulipo kama una Yesu au hauna Yesu, unamcha Mungu hamchi Mungu. Na asikudanganye mtu. Haya mambo maurimiurimi yanayosema Mungu Mungu Mungu, hakuna Yesu, hapo kuna shida. Maana dini zi nyingi nyingi hawamwamini Yesu kwamba ni njia, kweli na uzima, kwamba hakuna yeyote awezaye kufika kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu. Sasa hawa hakuna wokovu mpendwa, na wao watajikuta kwenye sehemu gani? Kwenye ile ziwa wanaogelea. Imagine wewe unaogelea kwenye ziwa, anasema lile liwakalo moto na kiberiti. Mauti ya pili, mauti ya pili. Pendwa, epuka mauti ya pili, epuka mauti ya pili, epuka mauti ya pili mpendwa, epuka mauti ya pili, maana inakuja muda sio mrefu. Na njia pekee ya kuepuka mauti ya pili ni kumpa Yesu maisha yako na sio mwanadamu. Maana wengi mmewapa wanadamu maisha yenu, maisha yenu au udini. Sasa hauwezi. Kwa mpendwa, lazima sisi Tuwe na siri hii na tuitunze ndani ya maisha yetu, na kuepuka mauti ya pili sio kazi atakayofanya mtu mwingine kwa ajili yako, sio kazi wewe utakayoifanya, wala haihusiani na utoaji wako kuwa msamaria mwema, kuwa nini. Hapana, ni kuishi maisha matakatifu kwa kumpokea Yesu Kristo aliye hai, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kila siku utembee na kiu, usikubali kuwa mahali na sehemu yoyote bila kuwa na Yesu Kristo au kuwa na uwepo wake ndani ya maisha yako. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na niamini kwamba tutaendelea kwa pamoja, nami naomba na kuombea baraka kutoka kwa Mungu akupe uwezo na ujasiri wa kuendelea kujifunza na kupokea maneno yake siku zote. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amina.